Yes, mpenzi mtazamaji wa Lion TV Kenya, siku ya leo tumekuwa na kipindi kizuri ambacho kitaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri katika uga wa Afrika Mashariki, hususan nchi ya Tanzania kutokana na janga la ajali iliyotokea juzi mpaka jana. Ajali hiyo imetokea pale Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam na ni kuanguka kwa jengo la ghorofa nne, jengo ambalo la kibiashara.
Yes. Okay.
Tunaelewa Kariakoo ni mji wa kibiashara, mji wa kibiashara ni sehemu ya soko kubwa, ni kama ni soko la linahudumia Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Malawi, Zambia, wana Rwanda, kote wanategemea hilo soko kulingana na ukubwa wa ile bandari ya Dar es Salaam.
Yeah. Yes.
Sasa leo tunataka kukuletea tu mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea, tukizingatia leo tutaungana na vyombo vya habari vilivyopo kule Tanzania,
Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kiukweli kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana na kuna vitu vya kusikitisha, lakini pia vile vile kuna vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya.
wanajeshi wakibeba yale majeneza, miili mikubwa, lakini pia jukumu la kuokoa miili ama watu ambao bado wamefukiwa katika kifusi, maanake lile jengo lilikuwa kubwa, lilipoanguka unajua bwana Daniel Wasonge, ilibidi sasa wanaokoa waende kutoboa jengo lingine la pili.
Kubwa. Ina maana lile jengo lilifunika watu ndani wengi.
Yes, wengi sana, na nakumbuka ile jengo lilikuwa ni kama sehemu za maduka ya watu, milango za biashara za watu.
Okay.
Kuna floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu, floor ya nne. Sasa watu ambao kwa floor ya kwanza ili waweze kutolewa ibidi watoboe kwenye jengo la pili kwa chini, ndio sasa waende kuokoa. Nadhani serikali imetoa tamko na rais alipokuwa huko nchini Brazil, Dr.
Okay.
Samia Suluhu ametoa pia tamko kwamba iundwe timu ama kamati maalum ya kwanza kuchunguza majengo yote ndani ya jiji la Kariakoo.
Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa. Kwa hivyo lile lilikuwa ni jengo la kibiashara la serikali,
La, si yani ni
kwa sababu ni jengo limejengwa, sasa kuna watu wamekuja kukodi kufanyia biashara ndani, ama nikuelewe vipi?
nisikilize Daniel Wasonga. Nimesema serikali imetoa tamko, imeandaa tume ya ama tume ama jopo maalum liweze kuchunguza ubora wa majengo yaliyojengwa Kariakoo. Kwa mfano kama hapo Mombasa ilitokea ajali kama hiyo na jengo lianguke, Rais Ruto aseme sasa naandaa timu ianze kufanya uchunguzi hata majengo mengine, si kwamba lile jengo ni la serikali, ila lilikuwa ni jengo ni kama majengo mengine ya mtu binafsi, lakini majengo ambayo yanajengwa specific kwa masuala ya kwa shughuli za kibiashara.
Kiangalia, yes. La mtu binafsi. Okay. Wacha kwanza tuachie hapo nikuulize swali, maana mimi nikutaka kujua tu zaidi, nataka nijue zaidi na nijue ni vipi serikali imejipanga katika kusuluhisha matatizo haya.
Yes.
Kwanza, jambo la kwanza umesema kuwa serikali itazunguka ikihakikisha kuwa nyumba zote zitajengwa kwa misingi iliyo bora. So ina maana hapo awali serikali ilikuwa haishughuliki kuhusu mambo ya ujenzi bora.
Unajua unajua.